Mnataka niulize nini kuhusu Yanga kwa sasa hivi? Mnataka niulize nini? Niteni hata Ahmed Ally niulize nini, sio nyie. Kuna kitu gani kingine tofauti? Unazungumzia performance ya Yanga? Hivi kuna mtu asiyejua performance ya Yanga? Kuna mtu yote ambaye anahitaji kuulizwa au ajue? Yanga ni kitu kingine kabisa. Ukitaka kuifunga Yanga, mbinu ni moja tu. Mahakama ije ifunge Yanga. Yaani wewe usipeleke timu, acha wacheze wenyewe kwa wenyewe, matokeo wapate wenyewe. Ila sio performance. Tofauti ni moja tu. Gamondi ni katili ambaye hana huruma. Yaani Yanga mwaka jana ilikuwa inakupa kulingana unachotaka. Lakini Yanga mwaka huu hata ambacho hutaki inakupa. Yule mtangazaji wa Vitalo anaitwa nani yule bigibigi jana? Bidebide kubwa, msemaji yule wa mwili kilo 200 yule. Akasema Yanga kama wanaweza leo wasilete timu uwanjani. Ila kama hawezi, kama wataleta timu uwanjani basi wasahau kabisa kufunga Vitalo. Na kama watamfunga yeye anajiuzuru. Nataka nijue bado yupo kazini au yupo nyumbani anapika chapati. Ila Yanga hii ya msimu huu ya Gamondi, bora Nabi kuwa na huruma kidogo. Gamondi ni katili, ikiwezekana afukuzwe Tanzania, hafai na Aziz Ki.
Kwa mwanangu tunachukua kombe la Afrika.
Basi hiyo ni swali au unaongeza maoni? Maana sijaelewa ni swali au maoni.
Maoni yangu.
Wewe umesema ni maoni. Kombe la Afrika kwa Tanzania, Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuchukua kombe la Afrika, klabu bingwa, na ikiwezekana siku akitupa shirikisho tunaanza nalo, kwa sababu mwaka jana tudhulumu. Kwa tunaanza na shirikisho leo tudhulumu, tunamaliza na klabu bingwa.
Kwa hiyo tunaleta kwa Mama Samia.
Kabla hajatoka madarakani, tuachue kombe la kanalo. Hata milioni 20 kwanza za haraka haraka hizo. Anayekuja tunaongeza milioni 20 mpaka tunamaliza msimu huu tuna bilioni 80.
Na uhakika?
Asilimia 250 sio 100.
Majina yako tafadhali.
Mwana Mbeya. Niite Mwana Mbeya. Mwana Mbeya tu. Hiyo imeisha.
Mimi kwa majina yangu naitwa Justo Zinza. Tunazungumzia Yanga ya misimu yote miwili, mwaka jana na mwaka huu. Sawa. Yanga ya mwaka huu sasa baba ni balaa, imekuja kivingine kabisa, haikabiki wala ichikiki. Ni Yanga nyingine mno. Yanga ambayo yani haizungumziki kwa hii Afrika. Yaani competition hamna hapa kwa Tanzania, ndio Yanga ambayo imeshika Tanzania. Yaani kwa mtu ambaye anakuja tu anajua si Yanga, si Yanga kama si ya zamani, sasa hivi asahau. Hiyo baba sahau kabisa.
Usajili wa mwaka huu je, unakidhi matarajio?
Usajili wa mwaka huu sio kukizi, huko completely. Sio kukizi tu, yani kukizi ile kwamba angalau sisi tuko completely Yanga kabisa, completely. Nikaongea Kiingereza. Ndio hapo sasa ni kwa nini unajua kwa nini Idi Amin aliamua kujiita dada. Ni kwa sababu ya timu kama hii.
Unamwambia nini msemaji wa Vitalo?
Msemaji wa Vitalo ukitaka kumchambua sana unaweza ukasema ni mtu ambaye labda yuko kwenye comedian. Kwa sababu alichokizungumza ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kwa Yanga kwa msimu huu, haiwezekani kabisa kwa timu kama hiyo Vitalo. Ni kweli imetabidi mkwanza magoli mengi tu, sema basi tu kwa sababu tumeamua kwa hurumia wako nyumbani huku. Japokuwa wamepewa ndio kwamba yani wamepewa wenyeji, lakini sisi huko wametukuta nyumbani kabisa. Tukiingia ndani tutatoka na panga, tutatoka na shoka, tutachagua wenyewe panga nzito au nyepesi. Tunazo zote mkono kulia na kushoto. Aziz Ki yupo mbele, yupo pale Msonda, yupo pale Bakome pale, atapita wapi?
Kwa mwanangu mwaka huu unyama.
Mwaka huu ni zaidi ya unyama. Zaidi ya unyama unaojua wewe. Yaani mwaka huu Yanga ni raha, raha kupita.
Kwa mwaka huu tunavimba, mwaka huu tunavimba.
Tunavimba siku zote, sema sasa imepitiliza, sasa imekuwa too much. Tunawakera watu sasa babangu.
Kwa mwaka huu ni kuota vitambi.
Vitambi tunavyo. Sema suti. Wewe unaongea nini?
Kwa mwaka huu raha.
Sema suti tu, unatafuta mtu anayeshona suti ya bei kubwa. Vitambi tunavyo.
Vinatosha eh?
Mno. Vinatosha vitambi.